Naam, ndugu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, katika kitabu Tauhid cha Usul al-Kafi kuna hadithi ndefu hapa, lakini ina mafunzo makubwa sana. Katika mlango ambao unaitwa Babu Huduthi al-Alam wa Ithbati al-Muhdith, mlango unaothibitisha kwamba ulimwengu umeumbwa ni muhdath na kuthibitisha al-muhdith, kuthibitisha yule aliyeumba ulimwengu huo. Hadithi hii ni ndefu sana, nitaomba wanaukumbi mfanye subra, lakini ina mafunzo makubwa sana ya tauhid, ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na yale mafunzo ya kumlingania zindiq ambaye haamini uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ndefu ambayo ina sanadi ndefu, imeanza na Abu Jaafar Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, ikaja kwa Ali bin Ibrahim bin Hashim an abihi an al-Hasan bin Ibrahim an Yunus bin Abdurrahman an Ali bin Mansur qala qala li Hisham bin al-Hakam. Huyu Ali bin Mansur asema aliambiwa na Hisham bin al-Hakam, kana bimisra zindiqun, kwamba katika Misri kulikuwa kuna zindiq, mtu ambaye haamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, anaamini kwamba kila kilichopo ulimwenguni ilikuwa ni dahar. Huyo alikuwa ni katika wale mazindiki wa dahariyun waliosoma Qur'ani, watajua kuna watu walikuwa wakisema wama yahlikuna illa dahr au wama yuhlikuna illa dahr, haitufishi sisi isipokuwa dahar, yani karne na karne hizi ziko tu hizi, na ndiyo dahari inayofanya kila kitu, yani zama sudfatan. Naam, hawa ni mazindiki. Kwa hivyo alisema kana bimisra zindiqun yablughuhu, ilikuwa kuna zindiki katika Misri na huyo alikuwa akikutana naye. Kwa hivyo an Abi Abdillahi ashiya, ilikuwa huyu zindiki katika Misri alikuwa na imani zake na zikimfikia imani hizo Aba Abdillah, alikuwa na mambo ambayo akiyasema na yakimfikia Imam Abi Abdillahi As-Sadiq. Ikizungumzwa Abu Abdillahi mara nyingi inakuwa ni As-Sadiq alayhi salam, Imam Jafar As-Sadiq. Naam. Fakharaja ila al-Madina liyunadhirahu, akaja akaelekea Madina ili apambane na Imam Jafar As-Sadiq, afanye mijadala ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Yule mmoja haamini Mwenyezi Mungu na Imam Jafar As-Sadiq ni mu'min wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falam yusadifuhu biha, lakini hakumkuta Imam katika mji wa Madina. Waqila lahu, akaambiwa innahu kharijun bimakkata, akaambiwa Imam ameondoka amekwenda Makka kwenye hija, huko ilikuwa katika mausim. Naam. Fakharaja ila Makkata wa nahnu ma Abi Abdillah, akaelekea Makka huyo zindiq wa Misri, akamkuta Imam ambaye wakati huo alikuwa pamoja na sisi. Hayo maneno anasema Hisham bin al-Hakam ambaye ni katika wanafunzi wa Imam Sadiq alayhi salam. Fasadafana wa nahnu ma Abi Abdillah, akatukuta kwamba tuko pamoja na Imam Aba Abdillah Sadiq alayhi salam fi tawaf, tulikuwa kwenye tawafu tunazunguka. Kwa hivyo zindiki akawa anawaangalia. Kana ismuhu Abdul Malik, yule zindiki jina lake lilikuwa ni Abdul Malik. Tazama jina lake zuri sana, Abdul Malik jina lake, na haamini Mwenyezi Mungu. Wa kuniyatuhu Abu Abdillah, kunia yake pia alikuwa akiitwa Abu Abdillah. Naam. Fadharaba katifahu katifa Abi Abdillah, akenda akamsogelea Imam Jafar Sadiq akamgusa kwenye bega lake. Faqala lahu Abu Abdillah, Imam akamwambia masmuk, wewe jina lako nani? Faqala ismi Abdul Malik, jina langu mie ni Abdul Malik. Qala fama kuniyatuka, akamwambia kunia yako je ni nani? Qala kuniyati Abu Abdillah, akamwambia kunia yangu jina langu ni Abu Abdillah, kama mimi kunia yangu ni Abu Jaafar, sababu mtoto wangu anaitwa Jaafar. Naam. Faqala lahu Abu Abdillah, yule Abu Abdillah Imam Sadiq alayhi salam akamwambia yule zindiq Abdul Malik, faman hadha al-maliku alladhi anta abduhu, ni nani huyu ambaye ni Malik ambaye wewe ni mja wake? Kwa sababu jina lake ni Abdul Malik, mja wa al-Malik. Sasa ni mfalme gani huyu ambaye wewe ni mja wake? Amin muluki al-ardhi, huyu mfalme huyu ni katika wafalme wa ardhini, au min muluki sama, au katika wafalme wa mbinguni. Wa akhbirni an ibnika, niambie juu ya mtoto wako. Abdun ilahu sama, yeye ni mja wa Mungu wa mbinguni au ni mja wa Mungu wa ardhini? Qul ma shi'ta tukhsam, jibu unavyotaka utapewa mjadala. Qala Hisham bin al-Hakam, Hisham bin al-Hakam akasema, faqultu li Zindiq, Imamu Aba Abdullah alipomwambia Zindiq maneno haya, nikamgeukia nikamwambia yule Zindiq, amma taruddu alayhi, mbona humjibu? Qala faqabbaha qawli, Hisham asema hakupenda kauli yangu. Faqala Abu Abdullah, Imam Sadiq akasema, idha faraqtu min at-tawaf faatina, nitakapomaliza na tawafu yangu njoo tutajadiliana. Yani imamu akaenda akafanya tawaf, baadaye akamsubiri yule Zindiq ili aje wamalize Mjadala, kwa sababu huyu bwana alitoka Misri kwa ajili ya mkukusudia Imam Jafar Sadiq kufanya mjadala huu. Naam. Falamma farigha Abu Abdillah, baada ya Imam As-Sadiq kumaliza kufanya tawafu, atahu zindiqu, akaja yule zindiq, faqa'ada baina yaday Abi Abdillahi wa nahnu mujtami'una indahu, akakaa karibu na Imam Sadiq na sisi wakati huo tumemzunguka Imam Sadiq. Faqala Abu Abdillah, akasema Imam Sadiq kumwambia yule zindiq, ata'lamu anna lil ardi tahta wa fawqa, unajua kwamba ardhi ina juu na ina chini? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala fadakhalta tahtaha, umewahi wewe kuingia chini ya ardhi? Qala la, akasema hapana, sijawahi kuingia. Qala fama yudrika ma tahtaha, kitu gani kilikufahamisha kwamba ardhi ina chini? Ana kuna chini katika ardhi, kuna sehemu yake ya chini? Qala la adri, akasema sijui. Illa anni adhunnu an laysa tahtaha shay'un, isipokuwa mimi najua kwamba chini ya ardhi hakuna kitu. Qala Abu Abdillah fadhannu ajzu lima tastayqinu. Imam Sadiq akamwambia hiyo dhana inashindwa kueleza yale ambayo unaweza kuyakinisha. Kama kwamba imamu anamwambia huwezi kutumia dhana kwa kuweka imani, imani haijengwi na dhana. Thumma qala Abu Abdillah, kisha imamu akamwambia afasaidta sama, uliwahi kupanda mbinguni? Qala la, akasema sijawahi kupanda mbinguni. Qala afatadri ma fiha, unajua ndani ya mbingu kuna nini? Kama alivyomuuliza unajua katika ardhi kuna nini? Akasema hajui. Hapa anamuuliza je, unajua katika mbingu kuna nini? Qala la. Zindiki akasema la, sijui. Qala ajaban laka, imamu akamwambia ajabu iliyoje juu yako. Lam tablughu al-mashriq, hujafika mashariki, walam tablughu al-maghrib, wala hujafika magharibi, walam tanzil al-ardhi, wala hujaingia chini ya ardhi ukaona, walam tas'adu sama, wala hujapanda kwenda mbinguni, walam tajzu hunaka, wala hujapita pale. Fataarifu ma, ukajua ma khalaqahunna, ukajua nani aliyeviumba vitu hivi. Wa anta jahida bima fihinna, na wewe unajaribu kukataa vile vilivyomo ndani yake. Wa hal yajhadu al-aqil ma la ya'rif, hivyo unadhani akili iliyokuwa timamu inaweza kukataa kitu ambacho hakijui? Haya ni masuala ya ajabu sana ukimuuliza mtu ambaye ana akili timamu na anakataa Mungu. Unamuuliza nani kuna nini mbinguni? Hajui. Kuna nini ardhini? Hajui. Ushakwenda mbinguni? Hujui. Na anakataa kwamba hizi mbingu hazikuumbwa na Mungu. Vipi utakataa kitu wakati hujui wewe ndani yake mna nini, wala mmeumbwa wapi, wala imeanzia wapi? Kwa hivyo akasema wa hal yajhadu al-aqilu ma la ya'rifu, je, akili iliyokuwa timamu yaweza kukataa kitu ambacho haikijui? Ndiyo nikaanza na mlango wa riwaya juu ya fadhila za akili, kwa sababu tauhidi ni somo kubwa ambalo linahitajia akili ya mwanadamu imjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama amri aliyotoa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, tambua ujue kwa akili yako kwamba hakuna mola mwenye kupasa kuabudiwa isipokuwa Allah, hakuna muumba wa kila kitu kilichomo mbinguni na ardhini isipokuwa Allah. Naam. Qala Zindiq, baada ya swala hili lililoulizwa na Imam Jafar Sadiq, yule Zindiki akasema ma kallamani bihadha ahadun ghairak, hakuna mtu yoyote ambaye aliwahi kunambia maneno haya isipokuwa wewe. Ndio tunaposema kwamba maimamu walikuwa wako mbali zaidi kielimu, mfano huu ni mzuri zaidi wa kuthibitisha haya. Faqala Abu Abdillah, Imam Sadiq akasema fa anta min dhalika fi shakin fala'allahu huwa wa la'allahu laysa huwa. Kwa hivyo wewe uko katika dhana, uko katika shaka, huenda ikawa ndiye, huenda ikawa siye, uko katika shaka, huna elimu ya kijambo hili. Faqala Zindiq, akasema yule Zindiki, walaalla dhalika, akasema pengine ikawa ndio hivyo, niko katika shaka. Faqala Abu Abdillah, Imam Sadiq akamwambia ayuha rajul, ewe mtu, laisa liman la ya'lamu hujjatun ala man ya'lam, hakuna hoja kwa mtu asiyejua juu ya mtu anayejua. Wewe una hoja gani dhidi yangu? Sasa wewe unasema hujui, kwa hivyo hakuna hoja kwa mtu ambaye hajui mbele ya mtu ambaye anajua. Wala hojata liljahil, na hakuna hoja kwa mtu mjinga. Kwa hivyo mtu mjinga anaachwa kaboboja tu, huna haja ya kupuruvu kuthibitisha jambo lolote kwa mtu ambaye ni mjinga. Naam. Ya akha ahli Masr, akamwambia ewe ndugu wa watu wa Misri, tafahamu anni fa inna la nashukku fillahi abada, nifahamu mimi kwa sababu sisi hatuna shaka juu ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu abada. Na hiyo ndiyo kauli ya mu'min, lazima iwe hivyo kwamba asiwe na shaka. Thumma lam yartabu innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, waumini ni wale ambao waliamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Kisha wasiwe na shaka. Kwa hivyo Imam Jafar Sadiq anatembea kwenye kioo cha Qur'an al-Karim, anamwambia fa inna la nashukku fillahi abada, sisi hatuna shaka kwa Mungu hata siku moja. Ama tara ash-shamsa wal qamara wal laila wan nahara yalijani, kwani huoni wewe jua na mwezi vinapishana na usiku na mchana vinapishana? Fala yashtabihani, na hivi havikoseani havipoteani. Wayarjiani kama starra, na vinarudi kama vilivyotenzwa nguvu. Laisa lahuma makanun illa makanahuma, hawana sehemu nyingine mpya isipokuwa sehemu hizo hizo zilizowekwa. Fa in kana yaqdirani ala an yadhhaba, ikiwa vitu hivi mchana na usiku na mwezi na jua vina uwezo wa kukimbia vikaenda mbali na sehemu zile ambazo zimewekwa, falima yarjiani, mbona vinarudi sehemu zile zile ambazo zimeumbiwa na zimewekwa. Wa in kana ghaira mustarraini, na ikiwa vitu hivi havikulazimishwa havikutezwa nguvu na yule aliyeviumba, falima la yasiru lailu nahara, kwa nini usiku hauwi mchana, wa nahara laila, na mchana ukawa usiku. Istarra wallahi ya akha almasri, vitu hivyo vimelazimishwa na yule mwenye kuvilazimisha ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu kutoka Misri, ila dawamihima, vimelazimishwa kudumisha namna vinavyotembea na namna vinavyokuwa. Wallazi tarrahuma ahkamu minhuma, na yule aliyevilazimisha vikatembea kwa mujibu wa kanuni alizoziweka, yeye ni mwenye hekima zaidi kuliko jua na mwezi, kuliko mchana na usiku. Wa akbaru, na ni mkubwa zaidi kuliko jua na mwezi na kuliko mchana na usiku. Faqala zindiq, yule zindiki akasema swadaqta, hapa umesema kweli. Subhanallah, anakiri. Naam. Thumma qala Abu Abdullah, kisha baada ya yule zindiki kukubaliana na mawazo na maneno na hekima aliyoitoa Imam Jafar Sadiq, Imam Jafar Sadiq akamwambia ya akha ahli Masr, ewe ndugu wa watu wa Misri, inna alladhi tadhhabuna ilayhi, haya mawazo mnayotembea tembea nayo haya mnasema tu hivi hivi, watadhunnuna, na mnadhania dhania tu hivi, na wazawaza tu hivi, annahu dahar, kwamba hii ni dahar iliyoumba kila kitu, dahar inayoua dahar, inayogonjosha ni dahar, kila kitu ni dahar. Wama yuhlikuna illa dahar, in kana dahru yadhhabu bihim lima la yaruddahum, kwa nini ikiwa dahar ndiyo inayopeleka hili jua na mwezi au mchana na usiku, lima la yaruddahum, kwa nini isiweze kuviondoa moja kwa moja, naona ikavipeleka kwenye sehemu nyingine. Wa in kana yaruddahum, naona na ikiwa ina uwezo wa kuvirejesha, lima la yadhhab bihim, kwa nini havipeleki mwezi na jua havipelekwi na hiyo dahar, isipokuwa ni yule yule aliyeviumba ndiye anayevipeleka na ndiye anayevirejesha. Alqaumu mustarruna ya akha ahli Misri, watu hawa wanaoamini hivi ni mustarruna, hawana la kufanya, hawana la haki la kueleza. Naam, lima samau marfua, ana hawajui kwa nini mbingu zimenyanyuliwa. Mustarruna, hawajui, hawana dalili, hawana jawabu kwa nini mbingu zimenyanyuliwa. Wal ardhu marfua, na ardhi kwamba maudhua imewekwa chini, imetandazwa. Lima la tasqutu samaa wala al-ardhi, hawajui kwa nini mbingu hazianguki juu ya ardhi. Lima la tanhadiru al-ardhu fawqa tibaqiha, kwa nini ardhi isiporomoke kwenye matabaka yake yote. Wala yatamasakani, kwa nini tabaka zote za ardhi zisishikane. Wala yatamasaku man alaiha, kwa nini zisishikane na kuwazamisha wale waliokuwa juu yake. Masuala haya alikuwa anamuuliza Imam Jafar Sadiq huyu Zindiq. Qala Zindiq, amsakahuma Allahu rabbuhuma wa sayyiduhuma. Huyu Zindiq akamwambia kwa hakika aliyezuia mbingu zisianguke na ardhi zisishikane ni bwana wake, ni Mola wake, Mola wao aliyeziumba na ndiye bwana wao. Akakubali kwamba yuko Mungu, akakubali kwamba yuko Allah. Qala fa amana zindiku ala yadi Abi Abdillah. Hisham anasema yule zindiki akaamini mbele ya Imam Jafar Sadiq alayhi salam. Faqala lahu Humran, ju'iltu fidaka in amanat zanadiqa ala yadayka faqad amana al-kuffaru ala yadi abik. Humran huyu mmoja katika wanafunzi wa Imam Jafar Sadiq asema nimejaliwa kuwa mimi ni mkombozi wako, niwe mkombozi wako, maisha yangu yawe ni mkombozi wako. In amanat zanadika, wakiwa wameamini hawa mazindiki, ala yadaika, mbele yako, faqad amana al-kuffaru ala yadi abik, makufari makafiri pia waliamini mbele ya baba yako. Anakusudia kwamba makafiri wengi waliokuwa hawaamini Mungu pia waliamini mbele ya Imam Bakri alayhi salam, ambaye ni baba Wa Imam Sadiq alayhi salam. Faqala almu'min alladhi amana ala yadi Abi Abdillah, yule zindiq ambaye amekuwa mu'min sasa aliyesilimu mbele ya Imam Jafar Sadiq akasema, ij'alni min talamidhatika, nijalie mimi niwe katika wanafunzi wako ewe Aba Abdillah. Faqala Abu Abdillah, Imam Sadiq akasema, ya Hisham ibn al-Hakam, akamwita Hisham ibn al-Hakam. Huyu alikuwa ni mzuri sana katika mijadala huyu, kama kina Mazinge na wengineo. Ukisoma tarjuma yake katika vitabu vya tarjuma utamuona Hisham ibn al-Hakam alikuwa ni mtu wa mijadala ya kiitikadi sana. Kwa hivyo Imam Jafar Sadiq alimwita mwanafunzi wake wa karibu ambaye ni Hisham ibn al-Hakam, akamwambia khudhuhu ilaika wa'allimhu, mchukue na nenda ukamfundishe Uislamu. Fa'allamahu Hishamun, na Hisham akamfundisha yule zindiki ambaye alikuwa tena ni Muislamu. Fakana muallimu ahli Sham, baadaye akageuka huyu Abdul Malik akawa ndiye mwalimu wa watu wa Sham, wa ahli Misra, na watu wa Misri al-iman, akawafundisha iman. Wa hasunat taharatuhu hata radhiya biha Abu Abdillah. Basi sifa zake zikawa nyingi, naona akataharika, akawa ni msafi, akawa ni mcha Mungu, mpaka Abu Abdillah alayhi salam Imam Sadiq akamridhia kijana huyu ambaye alikuja akiwa zindiki na akaondoka akiwa ni mu'min, anamjua kisawa sawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuwalingania watu katika tauhidi ni kitu muhimu. Kabla ya kuambia mtu kwamba Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, lazima tumlinganie, na hasa wale ambao hawaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mfano mdogo tunatoa kuonesha kwamba maimamu wetu walikuwa na juhudi kubwa za kufanya mijadala na watu wa madhehebu nyingi, madhehebu ya falasifa ya kifalsafa, madhehebu za kizindiki hizo, madhehebu za kikafiri ambao wanakanusha. Alimradi walishiriki katika midahalo kadhaa, na laiti ingekuwa tuna wakati na sitaki nitoke nje ya somo hili la tauhidi, ningeleta mifano kadhaa namna gani Imam Bakir alayhi salam na namna gani Imam Jafar Sadiq alayhi salam walivyofanya mijadala na watu kadhaa. Walifanya mijadala na Wakristo, Mayahudi na hawa Dahriyuna na watu wa falsafa na hata mapagani waliokuwa hawaamini Mungu. Nikutakieni kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea.